Diamond Platnumz ndio anaingia, lakini pia akiwa na Mheshimiwa Waziri kama ambavyo unatazama hapo safi kabisa. Lakini pia Christina Shusho pamoja na Rose Muhando wakiwa nyuma yao, hao ndio wenye show kama ambavyo unatazama, hivyo ndivyo ambavyo wanaingia hapa. Mambo safi kabisa. Kwa hiyo ni siku kubwa kabisa leo, ni mtoko wa Pasaka. Diamond Platnumz akiwa na waziri mwenye zamana kwenye Wizara ya Utamaduni Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Pindi Chana, na hapo nazungumza mlima tatu, lakini pia namuona katibu mkuu wa BASATA lakini pia Rose Muhando pamoja na Christina Shusho ambao ndio wanabeba tamasha hili pia wakiwa hapo. Safi kabisa. Kwa hiyo pendeza kweli kweli, tarajia kuona mambo mengi sana siku ya leo, tarajia kuona vitu vingi sana siku ya leo kutoka hapa. Mambo safi kabisa, wamependeza kweli kweli. Rose Muhando, Christina Shusho. Tunafahamu Rose Muhando anatimiza miaka 20 leo toka ameanza shughuli ya muziki wa gospel, lakini pia huyo ambaye anafahamika kama Christina Shusho anazindua na album yake pia. Kwa hiyo mambo yanakuwa safi na ndio maana unawaona hapo vizuri kabisa kabisa wanaingia sasa. Kwa hiyo tutarajie kuona mambo mengi sana leo, tutarajie kuona vitu vingi sana leo. Ni siku kubwa sana sana sana, mambo safi. Mungu azidi kuwabariki, lakini pia kuwaongoza hawa wanapokwenda humo ndani waweze kwenda kufurahia pamoja, waweze kwenda kuenjoy pamoja, kwa sababu wamependeza sana, lakini pia siku imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo leo utashuhudia mengi sana. Kaa karibu na Msasa Online Bongo Touch uweze kujionea mambo yote haya ili ufate kuburudika vilivyo. Kwa hiyo Diamond Platnumz na wakiwa na Mheshimiwa Waziri hapo kama unavyowaona kwa uzuri kabisa, wakiwa wamekwisha kufika na wanatarajia
Wanaongea, wao wanapiga picha tu. Wanapiga picha tu.
kuona mambo mengi sana katika siku hii ya leo. Kikubwa kaa karibu na Msasa Online, kikubwa kaa karibu na mitandao yetu ya kijamii yote, usiweze kupitwa na chochote. Mtoko wa Pasaka. Mambo ndio hayo bwana. Huna haja ya kusema kwamba utakosa vitu, hapana, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kukupa kile unachostahili.
Naomba kupita, naomba kupita. Naomba kupita.
Sio eh?
Yeah.
Ni kitu kikubwa kwa sababu ungeweza kufocus upande mwingine, lakini umesema na muziki wa injili nao ufanyike promotion.
Yaani mheshimiwa mtu amefanya kitu cha tofauti sana.
Kweli kabisa.
Hata hivi katika So tunamshukuru sana.
Yeah. Umeona? Sana.
Na naamini atakuwa amevunja ule ukuta, vitu ambavyo vilikuwa vimewekwa ambavyo havipo.
Kabisa, kabisa. Very good. Very good.
Sisi alikuwa na wazazi kwa bosi ya.
Safi.
Nilikuja na sasa kurugenzi itawezekana sababu sijali.
Yeah. Oh, safi. Safi sana. Very good. Very good.
Na mtazamaji, ndio hivyo wanaingia ndani ya ukumbi kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho kitafanyika leo.
Unaingia ulikuwemo.
Mtazamaji, hakikisha unakaa karibu sasa, usipitwe na yote. Kwa hiyo Wasafi FM pale, mkurugenzi Diamond Platnumz, msanii pia huyo kimataifa kabisa kutoka hapa Tanzania kwenye Bongo Flava, naye amefika. Ni shughuli ya Injili, lakini kama unafahamu sanaa ya Tanzania kidogo ina mahusiano mazuri sana. Kwa hiyo siku zote watu wanaishi vizuri, wanaishi kwa upendo, na ndio maana ameweza kushirikiana na wasanii wa Injili kufanya kazi pamoja. So hakikisha mtazamaji unakuwa nasi ili upate kila kinachoendelea Shangwe furaha, sababu ni siku kubwa sana kama ambavyo unajionea hapa leo mtashuhudia
Wapigieni makofi mengi sana wakati wanakuja, na kwaya inaweza ikaendelea hivyo.
sana hapa sisi.
Tunaomba watu wote wasimame huko uliko, huko tulikokaa, tunaomba tusimame. Heshima kubwa sana kwa Mheshimiwa Waziri, asante sana kwa kuheshimu, kutuheshimisha. Unaitwa